Wakongo wakipigana wangekimbilia Tanzania. Wasudani wangeingia Tanzania. Waethiopia walikuwa wanapigana juzi huko. Mkichoma reli mnaingia hapa. Waburundi na Wanyarwanda walikuwa wanaingia hapa hapo Tanzania. Maandiko yanasema, na mnapoingia kwenye nchi ya ahadi, na mtengeneze miji ya kukimbilia. Mtu akikosea, akiwindwa kuuawa, akiingia kwa huo mji hauawi tena. Nani ajuae kwa nini Tanzania iko na makabila mengi na hawapigani? Huenda ni mji wa kiungu, mahali watu wakiumizana, mwingine akishakimbilia ako salama. Let us wish well our brothers, ikiwa tunatamani watu pia watu wish well. Hiyo amani iliyoko huko na huo usalama ulioko huko, mimi naiombea. Twaweza onekana watu shupavu na watu mashuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, pasipo amani yote haifai. Kwa hivyo tuzidi kuombea Tanzania ibaki kuwa na amani iliyokuwa nayo, iliyo nayo, na Uganda iwe na amani iliyo nayo, iliyokuwa nayo. Uganda inakuwa haraka, lakini mnajua hiyo nchi imejuanga vita tu, si ndio? Wale ambao tumezaliwa leo hatujui hao wazee walipitia nini, ndio uone hayo magorofa yako Uganda, ndio uone business inafanyika. Rwanda is almost the cleanest country now in Africa, and it is growing very fast. Na Rwanda 1990s haungeingia. Tuombee mataifa pamoja na Kenya, hata kama tuko na udhaifu wetu na nguvu zetu, Mungu atupe amani na Mungu apeane amani kwa Afrika. Ukielewa kila ambacho nasema, unajua Congo is the richest country in Africa almost, and it is almost one of the poorest countries, sababu haijui amani. Lakini mtu ambaye hajawahi katwa sikio, akisikia watu wanapigana, hey, amenyorosha huyo vizuri sana, unaingia kwa mtandao, huyo sasa ndiye amenyorosha huyo, umesikia huyo akiongea, huyo ndio kiboko yake. Wewe ukipewa hicho kiboko. Wakongo, nimeenda Beni, wamama wanachinjwa, wanatolewa, inakatwa tumbo hivi, inafunguliwa hivi, wanatoa matumbo wanatupa kando. Mwanaume anaambiwa apige magoti, watoto wake wakiona anakatwa na shoka hapa, kichwa kinaanguka hivi, na inakuwa recorded kwa video, inatumwa kwa mtandao. Watu wanachinjwa kama kuku hivi. Wewe ukiona watu wakipigana na nchi ikikosa amani, sababu haujawahi katwa pua, unaingia kwa mtandao unaongea matope tu, sababu hujui, hauelewi. Mtoto wa tajiri, umezaliwa mahali kuna fridge na kuna kila kitu, na ukimpata akiwa anaongea kwa mtandao utafikiria ako na akili. Siongei kama Mkenya, Mungu ameniita kwa mataifa mengi, na inanichoma wakati wengine wanaongea ni kama si watu wazima. Na hawa Wakongo dhahabu ni yao. Hizi simu hizi, zile chips ambazo zinatengeneza hizi simu zinatolewa Kongo zinaenda huko. Na nchi hiyo nimeenda Beni, Lami iko mahali ambapo inatoshana na hii kanisa Beni nzima, na Beni ni city. Nenda Goma, lami iko hapo town. Ukitoka nje suburbs, kama unaenda Ruaraka, uende Kileleshwa, uende huko, hakuna lami. Lami iko kwa city hapo. Nenda Beni, magari inaendeshwa haina number plate, haina insurance, hakuna polisi wa kusimamisha hivi, na iko na government. Hayo mataifa yanahitaji tuwaombee. Usije ukasema ha, watu wangu hao tutakuja tutawaonyesha. We mwenyewe huwezi kupiga hata bibi yako na unataka kwenda kupiga mtu mwingine. Bibi yako akianza kuongea unanyamaza wewe. Watoto wako wanakushinda kulea na unataka kwenda kupiga kelele kwa mtandao. Inaniumiza sababu haya mataifa yanahitaji amani tu. Silaha ni ya nini? Kwani Mungu alipotuumba alituumbia silaha? Wale ambao wako na appetite ya kuzungumza, kumbukeni kuna wengine hawana mahali pa kuenda na kuna wengine hawajui vita ni nini. Amen. Ukizoea vita, usifundishe mtoto wa jirani vita, ndio useme sote huwa tunapigana. Hapana. Kwa hivyo ninaombea Uganda, naombea Kenya, naombea Congo, naombea Tanzania, naombea Burundi. Amani, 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 amani. Amen. Unaweza kunichukia, kunichukia ni haki yako. Na ukiwa unapenda vita na unaomba vita viwe, nitakuombea vita vianze kwako kwa nyumba yako. Na nitaomba tu mke wako ndiye akutandike. Uende kwa human rights uanze kusema haki ya wanaume wamening'oa meno. Amen. Ikiwa mtu ameiba kisu anaenda kudunga mtu na amekushinda nguvu, si unamuombea akili yake ipinduke ajidunge mwenyewe, akikufa mwenyewe afadhali. Now, hayo yalikuwa ni nafundisha sababu hakuna mtu atawaambia hizo vitu. Kila mmoja ako na mambo yake. In the name of Jesus ako na mambo yake. Hajali huko na hajali hapa. Ile kitu iliniumiza sana ni kwamba sisi wachungaji tumekorogeka mpaka hata tukiongea hakuna mtu anaweza kutusikiliza. Sababu matendo tunayofanya hakuna mtu anaweza kusikiliza. Tukiwa tuliambia watu mambo fulani, leo tunawaambia mambo fulani, na juzi tuliwaambia mambo fulani, last year tuliwaambia mambo fulani, kanisa haieleweki. Mnasema tumefunga, hakuna kuzungumuza siasa kwa kanisa. Haimalizi mwezi ngapi tena imerudi na kanisani tu. Kesho mtasema wanasiasa nyinyi ni wabaya. Ni wachungaji wanahitaji wawekwe kwa foleni, waokoke mmoja baada ya mwingine. Na kama ni ubatizo inaweza kuwasaidia waende wabatizwe. Wanasema nyinyi wanasiasa mnakoroga watu, mnaharibu nchi, tumepiga marufuku, hakuna siasa kwa kanisa. Haimalizi mwezi ngapi? Wamefungua mlango na wanapeana microphone na wanapiga makofi na bishop ameketi hapo. Baada ya muda kukienda kuharibika tena wanasema wanasiasa nyinyi ni wabaya. Ni wachungaji wanahitaji wachukuliwe jik na steel wool, wasuguliwe roho zao. Kuwe na mtu ambaye anaweza akazungumuza na asimame na neno hilo lisaidie taifa leo, juzi, miaka iliyopita, kesho na miaka ijayo. Amen. Kwa Kwa hivyo ni ombi langu, hata nyinyi vijana, kwa kiwango fulani imani yenu ilitoka kwa Mungu kwa sababu ya makosa yetu sisi wachungaji. Nobody can trust us. Tunafanya vituko, matendo ambayo hayafai, tabia ambazo hazifai, na yale ambayo tunasema hatufanyi, tunawakoroga, tunawaambia ni hivi, kesho tumeamuka tunawaambia ni vile. Na nyinyi mnasemanga mtandao haisahau, si ndio? Internet does not forget. Internet never forget. Sasa kesho utapata yule pasta aliyesema ni hivi, anasema hapana, ni hivi. Yaani vile wanadamu wa kawaida wanageuka geuka, hata mchungaji anayetumia roho wa Mungu pia anageuka geuka. Siku moja nilimwambia mtu kwamba siendi ng'ambo, siji, na nimepanga mkutano ng'ambo. Nikamwambia mimi sitakuja, Mungu ameniambia nikae hapa kwa muda. Akanitumia message, na ni mchungaji, pastor, rethink about this, please come. Nikamwambia Mungu ameniambia nilee hapa kwanza. Akaniambia mtumishi wa Mungu, tushaenda gharama, tumepanga kila kitu, usiogope. Najiuliza, huyu ni pastor, sinasema Mungu amesema. Inamaanisha vile haamini, hivyo ndivyo na yeye pia alivyo. Anahubiri Mungu ambaye haamini. Sasa hiyo ndio maana nyinyi hamwezi kuamini Injili, sababu pasta ni hivi leo ni vile, kesho ni tofauti. Lakini ninawasihi new generation, Yesu si pastor.